Naitwa Alice Mtuga, nafanya kazi na shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF, ambao pia ni waratibu wa mtandao wa ushiriki wa wanaume na wavulana MenEngage Tanzania. Na leo hii tuko mkoa wa Mara wilayani Tarime. Tumekuja kukutana na kikundi cha wababa, na vikundi hivi ni moja ya vikundi ambavyo CDF iliweza kuviunda miaka kadhaa iliyopita, na lengo kubwa la vikundi hivi vya wanaume ni kuhakikisha kwamba wanasaidia au wanakuwa ambassador katika jamii ili kuweza kubadilisha mtazamo, ikiwemo kumaliza ukatili wa kijinsia na kuleta usawa wa kijinsia katika jamii. Mjadala huu leo umekuwa ni nafasi kubwa sana ya wanaume kujadili wenyewe. Umehusisha wanaume, watu wazima pamoja na vijana wanaokuwa, ambao sasa wameweza kujadili kwa pamoja na kutoa yale walionayo moyoni kuhusiana na swala la ukatili wa kijinsia pamoja na usawa wa kijinsia. Katika mjadala huu tumesikia mengi, ikiwemo kama vile nani anasababisha ukatili, ambao wenyewe wamekiri kwamba wanaume ni chanzo kikubwa sana cha ukatili katika jamii, lakini pia wameainisha aina tofauti tofauti ukatili ambao zinatokea katika jamii zetu na katika familia. Na moja ya vitu ambavyo wamevitaja leo ni ukatili kwa watoto, ambao kama vile kupigwa pamoja na kunyimwa chakula, na hata wamekuwa wakiwapiga wake zao, na sababu wamekuwa wakizitoa ni zile zile. Mjadala huu pia umeonyesha jinsi gani bado swala la ukatili wa kijinsia ni swala linalohitaji elimu endelevu kuhakikisha kwamba jamii yote inabadilisha mtazamo kutokana na kile ambacho wanakifikiria. Kwa hiyo ukiangalia mjadala kama hii ni moja ya juhudi za CDF pamoja na mtandao wa MenEngage pamoja na mashirika yaliyoko chini ya MenEngage kuhakikisha kwamba yanabadilisha mtazamo kwa kuwaleta wanaume pamoja wakadiscuss na kusaidia kubadilisha mtazamo, kwa sababu tunaamini kwamba elimu ni kitu endelevu na inatakiwa kila siku tuweze kutoa elimu.
Kwa majina naitwa Lucy John, ni mkurugenzi wa shirika wa Dada Solution on Gender Based Violence. Siku ya leo tumeungana na shirika la CDF kuja kuelimisha jamii kwa upande wa wanaume Tarime kuhusiana na masuala mazima yanayoendelea ukatili wa kijinsia. Mjadala huu umeibua mambo mbalimbali ambayo yanahitaji kuchukuliwa hatua kwa haraka, kwa sababu tunatambua kwamba jamii hii bado ina mfumo dume, bado inaendeleza tamaduni ambazo zinamkandamiza mtoto wa kike na mama. Kwa maana hiyo, katika mjadala huu tumeweza kubaini kwamba mara nyingi wanaotoa taarifa wanaweza kupoteza ulinzi wao, wakihofia ulinzi wao, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wanajulikana moja kwa moja kwamba wametoa taarifa za vitendo vya ukatili. Hivyo basi, kama mtu ambaye nimeshirikiana na shirika la CDF tukitekeleza mradi ambao unahusiana na masuala mazima ya kuelimisha wanaume ili waweze kuchukua wajibu wao katika jamii zetu ili waweze kutokomeza vitendo vya ukatili. Ninaomba serikali iweze kufika katika hizi jamii na kuweza kuwaelimisha na kuweza kuangalia namna gani wanaweza kuwanusuru watu ambao wanatoa taarifa za vitendo vya ukatili. Na
Naitwa Katekista Andrea Soronyo. Vipo vitendo vingi vya ukatili. Ukatili bado upo, vitendo ni vingi. Kwa mfano ni ukeketaji. Lakini pia vitendo vingine ni hasa pale hata baba anapokuwa amenyima mahitaji ya nyumbani. Lakini zaidi kumaliza hivi vitendo ni elimu kutolewa. Elimu itolewe kutoka shule za msingi, sekondari, kwa makundi yote katika jamii yetu.
Kwa jina langu naitwa Abdul Wahid Hassan Bijampola. Kwa ujumla, uwepo wa makongamano kama hayo unasaidia kupunguza vitendo vya ukatili, kwa sababu kwanza kuwapa umuhimu viongozi wa dini kupitia maudhui kama hizo, kupitia katika vitabu na kufafanua zaidi kupitia vitabu, kuwaelekeza watu, na vile vile unasaidia makongamano kama haya vile vile yanasaidia kuwafahamisha hata wale ambao pengine wamekuwa wakifanyiwa ukatili bila kuelewa, wafahamu kwamba ni ukatili. Kitu hasa ambacho bado kipo kwa jamii hasa kama za vijijini, bado ile mila kandamizi zinaendelea, bado zile mila kandamizi hazijatambulika kwamba ni kandamizi, bali mtu anaweza akazoea shida na akaona ni sawa, ndio maisha.
Kwa majina naitwa Rafael Wambura. Swala hili la makongamano haya, kwanza makongamano haya yanasaidia watu, mfano yanatoa semina mbalimbali kuhusu ukatili wa kijinsia. Mimi kama baba ninashauri kwamba tuendelee kushirikiana na mashirika haya ili tuweze kupunguza swala hili la ukatili wa kijinsia, maana tusipofanya hivyo hatutakamilisha malengo yetu. Lengo Ni kuondoa swala la ukatili, swala la ukeketaji, swala la unyanyasaji na swala la kumnyanyapaa mwanamke.
Lile jambo lazima tuwalinde watoto wetu. Cha kwanza kabisa, sisi sote tuliokusanyika hapa kwa elimu tunayoipata, tukatae kwanza ukeketaji. Hapo tutakuwa tumekomesha ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu wa kike.
Mimi cha kufanya ni waombe tu au mashirika mnavyozidi kutuzungukia kila mara, nadhani tunazidi kupata elimu. Kinachosumbua sana ni elimu, kwa sababu tangu mwanze kupita kutoa hili somo na elimu yenu hii katika maeneo mbalimbali, watu wengi wameshabadilika, sio kama mwanzo.
Zipo sababu mbalimbali ambazo wakati fulani zinaweza kutuonyesha kwamba katika maeneo yetu, lakini pia katika jamii yetu, kwamba yanaonyesha dhahiri kabisa usawa haupo. Kwa mfano, chukulia shughuli nyingi za kijamii katika maeneo yetu ya hapa, ndani hata ya kata yetu. Mama anawajibika zaidi ya mwanaume. Tutaamka saa 11, tutakwenda shambani na mama, tutarudi nyumbani, mama atasenya kuni, ataendea maji, atachuma mboga, lakini bado tu anaweza kwenda kwenye mifugo. Lakini mimi baada ya chakula nitakwenda senta, nitalewa, nitakunywa soda, lakini yeye hatakunywa soda. Unakuta shughuli nzima zimemwelemea. Lakini pia huko nyumbani tunao watoto katika kabila letu la Kikurya, kutoka huko tulikotoka tumelelewa kwamba mtoto wa kiume haruhusiwi kupika. Kwa hiyo tumekuwa na maisha hayo tukinakili hilo kwamba ndio mtizamo wetu. Lakini ukiangalia kwa hali ya leo, ni vizuri hata mimi ninawafundisha watoto kwa nyumbani kwangu kwamba ni lazima hata mtoto wa kiume ajue kupika. Hivi leo mtoto amemaliza hapa form 4, amekwenda labda tuchukulie kwa mfano JKT, mko mnaishi kule vijana labda wane katika geto moja, mmepewa chakula. Hivi nani anaweza kupika? Mtapata binti wapi?
Siku ya leo tunalo dhumuni moja tu, kuangalia nafasi ya mwanaume katika kuhakikisha kwamba ukatili huu wa kijinsia hasa dhidi ya mwanamke pamoja na mtoto, hasa mtoto wa kike, unaweza namna gani au wanaume wanaweza wakafanya nini ili kuhakikisha kwamba ukatili huu hautakuwepo. Kwa hiyo pamoja na hayo tutakuwa na majadiliano ya pamoja ambayo majadiliano hayo yanaangalia namna gani kunaweza kukawa na usawa katika jamii yetu kati ya mwanaume na mwanamke. Nikisema usawa, nafikiri tunaanza kufikiria pale nyumbani, tunaanza kufikiria kati ya baba na mama, kati ya dada na kaka, kwenye majukumu na vitu kama hivyo.
Kwa miaka mingi, jamii nyingi, mashirika yasiyo ya kiserikali, serikali imekuwa ikitilia mkazo sana kuhusiana na haki za wanawake na watoto, hasa mtoto wa kike, si ndivyo eh? Lakini kwa upande mwingine tumekuwa tukisahau kwamba kuna uwepo wa wanaume katika jamii, na wanaume ni kundi la muhimu sana katika jamii zetu. Sio tu kwa sababu ni baba zetu, lakini pia ni watu ambao wako kwenye jamii na ni wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu, hasa wanawake na watoto. Kuweka mazingira salama ya kila mtu kuishi kwa amani na kuweza kutambua haki na haki zake kutambuliwa na kila mmoja wetu, ikiwepo wanaume, wanawake pamoja na watoto.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja Na Secretarial Course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.